Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole wa Jimbo la Bunda, na vile vile Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo la Musoma, ambao tumeshirikiana katika adhimisho hili, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, ndugu zangu waamini wote, kwa namna ya pekee waheshimiwa wanafamilia, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu ni la shukurani kwa kila mmoja wenu kwa kushiriki adhimisho hili. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupa tena nafasi nyingine ya kukutana kumwombea mpendwa wetu John Pombe Magufuli, tukimwombea pumziko la amani huko mbinguni, na yeye katika upendo wake atakapoingia katika amani hiyo aendelee kuwa mwombezi wetu. Nitumie nafasi hii vile vile kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwa kunipa heshima ya kuongoza ibada hii ya misa takatifu. Baba, asante sana. Niwashukuru wana Mwanza wote kwa kuandaa maadhimisho haya, na tafadhali msichoke, tuendelee kusali kumwombea mpendwa wetu na kuombea wapendwa wetu wote. Tunayo kila sababu ya kusali, na hasa kwa viongozi wetu. Iwe vile vile ni sala ya shukurani kwa zawadi hiyo ambayo Mungu amependa kutupatia. Viongozi ambao wana upendo, viongozi ambao wana uvumilivu, viongozi waliojitoa kwa ajili ya taifa letu. Hawa ambao wametutangulia, akiwemo vile vile baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na viongozi wote ambao wamekwisha maliza maisha yao hapa duniani. Lakini tuwaombee vile vile viongozi walioko madarakani, Rais wetu Samia Suluhu Hassan na wale wote ambao wanamsaidia, lakini vile vile wale watakaofuata katika ngazi mbalimbali, watuongoze kwa amani, upendo na mshikamano. Kumbe tukio hili la kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano hayati Magufuli liwe vile vile la kutufungulia uwanja huo mpana wa kuwa na shukurani kwa Mungu kwa viongozi na kuombea hata nyakati zijazo.
Basi nililokuwa nasisitiza ni hilo kwamba kuendelea kutumia tukio hili katika nafasi zetu za maombezi ya shukurani, maombezi ya wakati ujao, lakini vile vile kuwa na shukurani kwa Mungu na kwa ndugu zetu waliotumikia taifa hili na kumaliza maisha yao. Na ndio maana basi kwa ombi langu kwa Baba Askofu Mkuu, uendelee kutuunganisha sisi wanakanda hii, na Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea kushirikiana nawe tukitumia tukio hili la mpendwa wetu John Magufuli, lakini vile vile likafungua milango kwa maombezi mengine yote. Ninaendelea kuwashukuru na kuwatakia baraka ya Mungu, na baraka hizo ziwasindikize vile vile katika maisha yenu tunapomalizia kipindi chetu cha Kwaresma na kwa namna pekee tunapoingia wiki kuu, lakini nawatakia maadhimisho mema ya Pasaka. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.